Amina.
Nisikie vizuri.
Naam, Apostle.
Mungu tunayemtumikia yeye ni moto ulao.
Ndio, Apostle. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi yake ni kuteketeza kinachokuteketeza, ni kuangamiza kinachokuangamiza.
Yes. Yes.
Mungu anamwambia Yeremia, anasema Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa, nimekufanya kuwa juu ya mataifa.
Yes.
Nenda ukabomoe, ukavunje, ukaangamize, ili ukapande yaliyo mema. Na wewe mwenyewe Mungu amekufanya kuwa nabii wa mataifa, amekufanya kuwa nabii wa familia, amekufanya kuwa nabii wa ukoo, amekufanya kuwa nabii wa kanisa lako. Nenda kaangamize mabaya yanayosumbua ongezeko, yanayosumbua uzao, yanayozuia mafanikio yako. Jioni ya leo yatateketea.
Amina. Makofi mengi, makofi mengi. Amina.
Walijaribu kuangamiza akina Meshaki, Abednego na Shadraka, sema ili waangamize, wakapewa kwenye tanuru la nini?
Hey. Amen. Ndio. La moto.
La moto, ili wafe.
Ndio.
Waliofika pale kashangaa majamaa relax.
Aya. Wow.
Maana yake ni nini?
Eh.
Mungu anatufundisha kwamba jaribu linalokukumba, changamoto linalokukabili, mabaya yanayokukabili, anasema acha kuogopa, yako ndani ya uwezo wa Kristo.
Ndio. Ndio. Naam, Apostle. Ndio. Amen. Yes.
Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, aliyekufa kwa ajili yako, akaenda kuzimu, akamnyang'anya shetani ile mamlaka ambayo ilikuwa juu yako, akampokonya, akasema yeyote yule atakayeniamini mimi nitampa ufunguo wa mamlaka, nitampa ufunguo wa kukanyaga shetani. Sema amen.
Woo! Jesus name.
Najua unapitia mioto mingi, najua kuna mambo yanakukabili.
Ndio, Apostle. Sana.
Leo nakwambia acha kuogopa.
Amina.
Mimi sijui ni moto gani unakukabili, lakini jua kuna moto mwingine ulio juu ya huo moto.
Amen. Ndio, Apostle.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui ni moto gani ambao unakusumbua, ni moto gani ambao uko ndani yako, lakini jioni ya leo nimekuletea moto wa Yesu Kristo, nimekuletea moto wa Roho Mtakatifu ulio juu ya mioto ya kichawi, ulio juu ya mioto ya kiganga, ulio juu ya mioto ya kimizimu, ulio juu ya mioto ya giza.
Ndio, Apostle. Yes.
Nimekuletea mwanaume anaitwa Yesu. Yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni niko ambaye niko, yeye ni Jehova Shama, yeye ni Adonai, yeye ni Barikiwa Emmanuel. Anakuwa pamoja na wewe. Acha kuogopa leo. Hata ukiumwa acha kuogopa.
Ndio, Apostle. Amina, Apostle.
Siku moja nilienda mkoani, nikarudi kichwa kikiwa kinaniuma sana, kichwa.
Yes, Daddy.
Nikafika njiani nikaukuta mti mmoja. Nisikilize, sio uchawi, ni wewe uelewa wako na Mungu wako.
Amina, Apostle. Amen.
Nikakishika kichwa hiki, nikasema ugonjwa, hebu kaa hapa, acha kusumbua watu.
Jesus. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikaendelea na safari, kichwa kikakata.
Amina.
Nini?
Yes.
Naelewa kwamba aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko mapepo, kuliko uchawi, kuliko shetani, kuliko Lusifa.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Si umenipata vizuri ninachosema?
Amina sana, Apostle.
Nikatembea nikashangaa tena, naona kinauma, nikasema hao hujanielewa vizuri. Nikaingia chumbani nikajifungia, nikasema wewe moto, nakujua wewe ni moto, dawa ya moto ni nini?
Amen. Ni moto.
Ni moto.
Amina, Apostle.
Nikakikamata kichwa, nikafunga chumba, nikasema wewe ondoka. Nikajipiga kofi, kikanywea hapo Na wewe leo kinachokusumbua kinakuachia hapa hapa, kinaondoka hapa hapa.
Jesus. Hapo. Yes. Yes.
Sijajua ni nini kinachokusumbua leo, kinakuachia kwa jina la Yesu.
Yes.
Moto wa Roho Mtakatifu unaposhuka kwako wewe unakuimarisha, lakini kwa kile kibaya Kilichoko ndani yako kinateketea.
Yes. Amina, Apostle. Amina.
Nisikize vizuri.
Amina, Apostle.
Ukisoma Ufunuo inasema unapoomba maombi, maombi yako yanachanganywa na maombi ya watakatifu na uvumba, yanawekwa katika chetezo, alafu yule malaika anachukua yale maombi yako yaliyochanganywa na uvumba na manukato, anayapeleka kwenye kiti cha enzi.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Sema akiyapeleka kwa Baba, yanashushwa hapa ulimwenguni kama moto.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Ule moto wewe hauwezi kukuangamiza, ila unaangamiza wachawi, unaangamiza nguvu za giza, unaangamiza vifungo, unaangamiza laana, unaangamiza magonjwa.
Naam. Amina. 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 Amen. Amina.
Sema niko tayari kupokea moto.
Niko tayari kupokea wa moto.
Ule moto wa Mungu hauna shida na wewe, hauna shida na wewe.
Amina. Na mimi.
Hata kama ulipatwa na huo moto, wewe utazima.
Amen. Amina, Apostle.
Biblia inasema wakati Israeli wamemkosea Mungu, Mungu aliruhusu nyoka nini?
Ndio. Ndio.
Wa moto.
Amen.
Sikiza vizuri.
Amen.
Nyoka nini?
Wa moto.
Wa moto.
Ndio.
Ili awaume wale wa Israeli waliomnung'unikia Mungu na kumkosea Mungu.
Ndio. Naam.
Sema amen.
Amen.
Walipoumwa na yule nyoka wa moto, wengi wakaanza kufa.
Ndio. Amina.
Lakini wale ambao walikumbuka toba baada ya Musa kusema na Mungu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka nini?
Ndio. Ndio, Apostle.
Wa shaba, ambaye ataenda against na moto ule wa kichawi na nyoka ule wa moto wa kichawi.
Amen. Ndio.
Musa alipomuinua nyoka wa shaba, akasema yeyote atakayemtazama nyoka wa shaba, hata kama ameumwa na yule nyoka wa moto, atapona.
Ndio, Apostle. Naam. Ndio. Amina.
Na wewe jioni ya leo, sijui ulifanya nini, sijui ulitenda nini, sijui ulipata nini, lakini mradi ukiamua kumtazama Yesu Kristo, leo utaponywa.
Ndio. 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 Naam, Apostle. Naam. Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Wangapi mnaelewa ninachosema?
Amina, Apostle.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Upo tayari kupokea?
Amina.
Leo sitaki kwenda sana, kwa sababu nataka niachilie moto
Amen.
ambao kwako utakuwa ni ulinzi, ila kwa nguvu za giza itakuwa ni kuangamia.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, Apostle. Amen.
Leo ni baraka.
Amina.
Leo utapokea nguvu ya moto, utapokea nguvu ya moto kama alivyoipokea nani?
Amen. Ndio, Apostle. Ndio, Apostle. Amina.
Musa.
Amina.
Musa alipokea nguvu ya moto.
Amina, Apostle.
Ulikuwa huwezi kumgusa Musa wewe.
Amen.
Wanapofanya manyangara yao, uchawi wao, uganga wao, naye Musa alinyosha fimbo yake ambaye ilipokea upako wa moto, na yenyewe kinafanya manyangara yake.
Ndio. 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 Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Acha kuogopa kuanzia leo.
Amen.
Wakikujia kinyume nyume, wewe utaenda kimbele mbele.
Amina. Amen.
Wakikujia kimbele mbele, utaendea kinyume nyume, kwa maana Yesu wako ana uwezo wa kugeuza matokeo yao.
Amina. Amina.
Nyosha mikono yako juu. Simiza macho. Haya, ninaamuru sasa hivi, wewe ambaye ulishikiliwa na roho za kiganga na mioto ya kipepo, ninaamuru sasa hivi watendakazi mtembee kila sehemu.
Yes. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Kuna nguvu inaenda kushuka kwa watu, kuna nguvu ya leo watanena kwa lugha.
Yes. Amen.
Kuna watu hawajawahi kuona vitu rohoni, leo macho yao yatatiwa nuru.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna watu hawajawahi kusikia, leo masikio yao yatasikia.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna watu walikuwa ni wagonjwa, leo wataponywa.
Ndio. Amen.
Kuna watu walikuwa na mauvimbe, kuna watu walikuwa na maukimwi, ukimwi utapona. Kuna watu walikuwa wanapitia mabaya, leo itawaachia.
Yes.
Haya, kama Mungu Hivyo nyosha mkono wako juu, fumba macho yako.
Jesus daddy. Karabos.
Kila roho ya giza naongea na wewe.
Ndio Bwana. Ndio.
Hawa ni watu wa Mungu aliowakomboa kwa damu ya thamani, aliowaita kwa jina lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maji hawezi kuzuru chombo chako. Fungua moyo wako
Jesus name.
haraka.
Jesus.
Wewe roho uliyekaa ndani yake, ninakuamuru haraka.
Ndio. Yes.
Haya, achia, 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 achia afya ya mama, achia uzazi wa mama, achia tumbo lake, achia viungo vyake.
Jesus. Jesus.
Ninakuamuru achia.
Yes.
Kila mmoja sema achia,
Achia.
achia, sema achia, sema achia, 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 piga kelele, sema achia.
Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Karabashaka.
Natangaza uponyaji.
Yes.
Pokea,
Jesus.
pokea, pokea.
Pokea. Pokea.
Simama, anza kufanya kitu ambacho huwezi kufanya.
Amen.
Miguu ilikuwa inawaka moto.
Jesus.
Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
Amina.
Ulikuwa ni dhaifu wa mwili, natangaza wepesi ndani yako.
Yes. Amen.
Ulikuwa kuna mambo hayaendi, natangaza kuanzia leo yataanza kwenda kwa jina la Yesu.
Ndio. Jesus. Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikague sehemu ambayo unaumwa, uponyaji unaendelea. Kague, unajisikia uponyaji, unanyosha mkono juu.
Baba, kuna shuhuda.
Mpe maiki mwenyewe.
Moto mwekundu
Umeona moto mwekundu, mpigie Yesu makofi.
Haleluya. Yesu.
Huo moto umekuletea nini?
wa kijani tena niliona wa kijani moto macho.
Sasa unajisikiaje?
Sioni tena.
Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa naona moto mwekundu alafu na wa kijani.
Ndio kijana. Nini kimetokea sasa ndani yako?
Sioni tena kwenye macho mama.
Sasa hivi unajisikiaje mwili wako?
Niko mzima.
Kabisa. Ulikuwa unajisikiaje kabla hapa? Ulikuwa unajisikiaje kabla ya maombi?
Nilikuwa najisikia mwili mdhaifu sana.
Mwili mdhaifu sana. Hebu tembea sasa, tembea. Tembea tuone. Tembea.
Haleluya.
Tembea.
Mchapie tena Yesu makofi. Haleluya.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Na wewe pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Na wewe pokea kuponywa kwa jina la Yesu. Unauma.
Amen. Lakini baada ya maombi sasa hivi kichwa kimeacha kabisa.
Mpe maiki. Kwa muda gani unaumwa?
Nilikuwa sasa hivi tu.
Ulikuwa unaumwa? Nini kimetokea sasa?
Uponyaji.
Umepona? Hakiumi tena.
Ndio.
Hebu kitikise, kiangalie. Kitikise. Hakiumi kabisa. Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Na wewe pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo Mungu akuguse kwa jina la Yesu.
Amina.
Endelea mwingine.
Kuna shida nyingine hapa baba. Huyu binti anasema amesikia sauti akifokewa na akionyeshwa kwa habari ya maisha yake.
Wapi? Amesikia sauti akifokewa, anaambiwaje?
Bwana Yesu,
Nisikilize, jana nilisema moto ukishuka mwingine atasemeshwa kabisa, ataambiwa kabisa, mwingine atapongezwa, mwingine atakemewa. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Umesikia nini?
nimesikia sauti ikiniambia hayo unayoishi sio maisha yako. Nikaonyeshwa maisha yangu ambayo natakuwa niishi. Nikasikia sauti inanifokea inaniambia kwamba tatizo lako unatoa kwa kusuasua.
Angalia ya mambo. Piga kofi kwa Yesu.
Haleluya. Yesu. Haleluya.
Mambo ya kiroho, jua namna ya kuyaishi.
Amen.
Unaweza kufikiri ni mjanja, kumbe unajiangamiza mwenyewe. Tulikwambia toa kazi ya Mungu iende, wewe unakuwa mbabe, unakuwa jeuri. Acha ujeuri kwa Mungu. Wanaobarikiwa ni wale ambao wananyosha matokeo yanayotoa sharti apokee.
Amen.
Haijalishi iwe ni kwa shetani, iwe ni kwa Mungu. Mungu ameweka kanuni ndani ya kutoa kuna kupokea.
Amen.
Sijui unanielewa nichokisema?
Amen.
Unajua walokole wa kizazi hiki, sitoi, ndio wanaishi maisha magumu. Angalia wanaotoa, Maisha yao yanaenda hivi. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Sasa unajisikiaje? Unajisikiaje? Acha kulia. Tuambie unajisikiaje? Usilie, Mungu amekupenda. Amekusaidia.
Moyo na Mungu.
Mbona mama? Usikume, kubali sasa. Maana kuna vitu anazuia kwa Mungu asifanye. Inawezekana ni mwizi wa fungu la kumi. Halo.
Amen.
Kuanzia leo acha kuwa mwizi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Mwanangu, Mungu amekuona, anaenda kufungua maisha yako. Njoo hapa. Njoo hapa. Nyosha mkono wako, njoo. Kuanzia leo pokea kutembea na Mungu maisha yako yote, na uwe na amani siku zote za maisha yako. Amen. Atuambie nini Mungu amekutendea kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Changamka. Wape ushuhuda watu hapa. Haraka.
Mungu amenitoa mbali.
Amekutoa mbali. Huyu binti alikuwa na magonjwa sugu, alikuwa na moyo ambao anazimia. Mungu alimponya, hazimii tena. Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hazimii tena. Alikuwa na hofu na mashaka, maovu yaliondoka. Alikuwa na mambo ambayo ni magumu. Juzi wakati wa maombi alikuwa na uvimbe hapa. Wakati wa maombi uvimbe ukapasuka, ukaachia, akafunguliwa.
Amina.
Na wewe iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine wa mwisho,
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
muda wetu sio rafiki.
Amina. Dada hapa anasema kwamba tumbo lilikuwa linamuuma,
Tumbo lilikuwa inamuuma, liko wapi?
lakini sasa hivi amefunguliwa huyo.
Amefunguliwa.
Amen.
Mpe maiki. Tuambie, usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Elias.
Ndio.
Nilikuja hapa tumbo lilikuwa linaniuma mpaka wakati huu najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa. Limekuuma kwa muda gani?
Toka jana usiku.
Toka jana usiku. Sasa umepona.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Kama kuna mtu unaona sumbuliwa na matumbo, leo kupokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Ndio.
Napokea kwa jina la Yesu.
Naendelea kuongea muda huu, uponyaji na kushukia kwa jina la Yesu. Unapokea kuponya kwa jina la Yesu. Sema pokea. Naona kila mmoja anapokea.
Yes, Lord.
Amina, Apostle.
Naona watu wamefunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amina, Apostle.